Poa.
Umependeza? Umenunua bei gani hiyo?
Nashukuru, nina 10,000.
Kwa nini umeipenda?
Nimependa muonekano wake afu na sifa za huyu hichi kiumbe.
Kwa mfano Yesu akakutokea pa, yani umelala ile wanangu Yesu. Yaani akutokee peke yako umelala. Peke yako tuseme. Wewe kitu cha kwanza utamuomba kitu gani?
Hey, y'all, come look at this.
Mimi nitamuomba busara. Nahitaji kuwa na busara hali ya juu.
Nice.
Kwa nini uwe na busara?
Kwa nini nina busara? Nahitaji kuongea na watu ambao wasio, nahitaji kuongea na watu wengi sana ambao wananizidi, ambao wa chini, najua. Maana kama unavyojua vijana tulivyo sasa hivi, unaweza kumuuliza kitu akakujibu tofauti. Kwa nahitaji kuwa na hekima na busara.
Alikwambia naomba uniombe kitu kingine, mbali na busara utamuomba nini?
Kitu kingine labda naweza nikamuomba utajiri, nahitaji niwe tajiri.
What kind of world is this?
Utajiri unataka kufanya nini wewe?
Nasaidia watu wa chini ambao hawajiwezi. Maana si unaona mazingira ya watu wanavyoishi, vijana wengi.
Sio kwamba waringishie?
Sipo hivyo. Nahitaji niwasaidie watu.
Oh my God! Wow!
Mama habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Mohamed Salim.
Sawa. Mimi nina swali. Kwa mfano, wewe unaamini katika Kristo?
Ndio.
Haya, kwa mfano Yesu akakutokea ghafla ukiwa umelala, kitu gani cha kwanza unaweza kumuomba akutendee?
Namuomba Mungu anisaidie.
Akusaidie nini?
Anisaidie kama ninaumwa nipone. Hivyo.
Oh my God! Wow!
Nice.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jacobo Maliga.
Jacobo. Hivi Jacobo kwenye Biblia alikuwa nani?
Jacobo niseme ni jina takatifu.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hivi kwa mfano Yesu akikutokea pa tuseme usiku umelala, kitu gani cha kwanza unaweza kumuomba?
Hey, y'all, come look at this.
Mimi cha kwanza, kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati aliotokea. La pili nitayaombea maisha yangu na familia yangu.
Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy.
Yeye utamuomba ni yani amekutokea wewe, utamuomba nini cha kwanza?
Yaani mimi kwa nafsi yangu mimi nitamuomba nisaidie mimi kwa maisha naishi duniani.
Usaidieje? Kwanza kwa uende straight to the point useme kitu gani?
Mimi nitaomba, cha kwanza nitaomba msamaha kwa makosa niliyofanya, maana binadamu siku zote anaishi so mkamilifu. Cha kwanza nitakiri makosa yangu niliyoyafanya.
Kosa lipi ambalo unasema da hili kwa kweli hata Yesu akirudi leo mimi mbinguni siendi?
Maana yake ukazungumza hapo tutaingia kwenye zile amri 10 za Mwenyezi Mungu. Tutaingia kwenye amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Kingine kipi utamuomba?
Baada ya hapo sasa nikishaomba mimi kama mimi nitaiombea familia yangu. Sio familia yangu kwamba mimi na familia, hapana. Nitaombea ni familia yangu ambapo naishi na ndugu zangu kwa ujumla.
Utaombea nini?
Nitaombea kama nilivyo, nitawashauri, maana maombi ni ushauri. Kwamba fanya jema usifanye baya, si ndivyo? Kwa mimi nitawaombea mema aidha katika maisha tunayoishi, kwamba tuishi hivi, tuishi tupendane, tuishi kwa upendo, si ndivyo? Tuishi kwa amani, Tuishi yani wakati labda nimekutana na wewe lazima nikusikilize kwa busara kama nilivyokusikiliza, etc.
Oh my God! Wow!
Nice.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka Timotheo.
Sasa Baraka, kwa mfano Yesu akakutokea pap kwa mara ya kwanza uko peke yako ndani, wewe utamuomba kitu gani?
Yani kwa mimi maisha nilivyochoka kwa sasa hivi, naomba anipe pesa tu.
Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy.
Fanye nini sasa?
Pesa ni achana na mambo ya mkokoteni kama hivi.
Yaani naomba tu anipe pesa. Maana maisha haya nimeyachoka sana.
Jesus Christ.
Mbo.
Peshi.
Unaitwa nani?
Mimi Antoni.
Siku yako imeendaje leo?
Siku leo nzuri yangu, siku leo nzuri.
Oh my God! Wow!
Hivi Antoni, kwa mfano Yesu kakutokea pap, kitu cha gani cha kwanza unaweza kumwambia?
Mimi naomba msamaha. Anisamee basi.
Yeah, boy.
Dhambi gani ambayo unajutia unasema hii Bwana Mungu mimi anisamee kwa kweli niende mbinguni?
Mimi ndamsamehe tu mambo yangu maovu, nimefanya mambo yangu mwenyewe, nimefanya maovu yangu zamani, anisamee basi, mambo yaishi.
Kama lipi?
Mimi kwa nimekana kababa na kaba sana zamani, nikaacha.
Jesus Christ.
Nafanya nikapata Mungu. Mungu anisamee. Sasa hivi napambana hivi, Mungu anisamee sasa hivi.
Yeah, boy. Yeah, boy.
The Spirit. The Spirit.